Hatimaye Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo kupitia waziri mwenye dhamana ambaye ni Dr. Harrison Mwakyembe imesikia kilio cha mwigizaji wa filamu hapa nchini Tanzania Wastara Juma ambaye yupo katika hali ngumu kutokana na maumivu anayopata kupitia mguu wake ambao ulipata ajali ukakatwa, lakini pia maumivu ya mgongo. Anahitaji kiasi cha shilingi milioni 18 ili kwenda kutibiwa. Kwa hiyo hivi karibuni Wastara aliandika barua ndefu sana kuitaka Wizara, Baraza la Sanaa la Taifa BASATA pamoja na Bodi ya Filamu kumsaidia ili aweze kupata matibabu kwa sababu anateseka sana. Sasa Dkt. Mwakyembe akiongozana na katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza pamoja na mtendaji mkuu wa Bodi ya Filamu Joyce Fiso wamemtembelea nyumbani kwake Wastara na kuzungumza mawili matatu. Wote kwa pamoja wameongozana na picha ambayo Baraza la Sanaa limeshare katika akaunti yake ya Twitter inaonyesha wote watatu wakiwa wamekaa kwenye makochi, alafu Wastara akiwa amekaa chini na wakiongea, na Wastara anaonekana kuwa na furaha walau ametabasamu. Ni kitu kizuri sana hiki ambacho serikali imekifanya kwa sababu ndio kile ambacho Wastara alikuwa anakihitaji. So Baraza la Sanaa limeshare hii picha na kuandika, waziri mwenye dhamana na sanaa Dr. Harrison Mwakyembe aliyevaa saa akiwa na katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza na mtendaji mkuu Bodi ya Filamu Joyce Fiso walipomtembelea msanii wa filamu Wastara mwenye tatizo la mguu linalohitaji matibabu ya zaidi ya shilingi milioni 18. Katika ziara hiyo ya kumjulia hali msanii Wastara, Dkt. Mwakyembe ametoa wito kwa wadau wa sanaa na Watanzania kwa ujumla kuungana katika kupata kiasi hicho cha shilingi milioni 18 ili kufanikisha matibabu yake na kumrejesha katika hali ya utendaji wa kazi zake za sanaa. Kwa hiyo wito umetolewa kwa watu wote ambao wana mapenzi mema, wana chochote kuweza kumchangia Wastara ili aweze kufikisha kiasi hicho cha fedha kumsaidia kwenda kupata matibabu. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.